Chuma,
Chuma kweli kweli, nondo kweli kweli,
nondo nondo, lije lolote,
hakuna kurudi nyuma,
lije lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Mwaka 2024,
Kwa moyo mkuu ninautafuta mwaka wa Bwana.
Mwaka 2024,
Kwa moyo mkuu ninautafuta mwaka wa Bwana.
Bwana asifiwe. Jambo la kwanza kabisa namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya siku hii ya leo kuwa hapa. Shukuru Mungu aliyetupa nafasi, aliyetusaidia kwa njia zozote, ziwe dhaifu kiasi chochote, ziwe za heshima kiasi chochote, lakini jambo kubwa tu ni kwamba namshukuru Mungu aliyetusaidia kupata nafasi hii tuliyopata. Tunataja jina lake kwa pamoja, tunafanya ibada tukiwa tunaonana, kwa sababu kwa sehemu kubwa ibada ya mtu ama eneo la kwanza kabisa la kumuona Mungu, la kwanza kabisa naweza kufanya ukafanya ibada kwa mapana, basi ni hatua za mtu mwingine. Ni hatua za mtu mwingine ambazo unaweza ukawa unamuona nazo. Na hasa tu ni hatua ya kuendelea kwa mtu. Yaani kuendelea hata kama anasuasua kuendelea kwake. Na hasa anaendelea kwa nia, akiwa bado na imani, akiwa bado na imani ya kwamba ila ni kama eneo ambalo ningepata ufumbuzi wa kweli wa maisha yangu ni kama ni huu tu. Yaani anabaki tu na imani hiyo ya kwamba ni kama eneo ambalo naweza kupata ufumbuzi wa kweli wa maisha ni kama ni hili tu. Yaani ni hivi tu ninavyofanya. Kweli nimefanya akijatokea chochote. Kweli nimefanya ni kama nimeharibikiwa kuliko watu wasiofanya ibada kwa namna hii. Lakini ni kama ufumbuzi wa kweli utatokea humu. Ni kama mimi yule anayetakiwa kuwa mimi nitampata humu. Inawezekana sina nafuu kubwa ya maisha. Inawezekana sina nafuu kubwa ya maisha. Lakini ni kama yule nayetakiwa kumpata, anayetakiwa kuwa mimi. Ina shida. Nabituka ndani fundi wetu. Ali nani? Ikunja vibaya kola. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayetakiwa kuwa mimi ni kama nitampata. Yaani kuendelea kokote hata kama ni kwa siku moja moja, ni ibada kwa mtu mwingine. Ni ibada kwa mtu mwingine. Bwana, mshukuru Mungu sana kwamba tumekutana kwa moyo mkuu kabisa, na nionyeshe furaha ya kuwaona wale ambao Mungu amewasaidia kutoka maeneo mbalimbali. Mmekuja kwa wakati kabisa, tumeanza pamoja.
Na niwakumbushe tu kwamba ibada sio wangapi tulitakiwa kuwepo. Ibada sio na nani alitakiwa kuwepo. Ibada ya kwanza ni mimi nilitakiwa niwepo. Ibada haiwi na thamani kwa sababu na yule tuliyetaka awepo akawepo. Ibada inakuwa na thamani kwa sababu mimi nikiwa kwenye ibada nipo kwa sababu gani? Kwa naomba uelewe kwamba uelekeo tuliopo na tunaokwenda nao sasa, tutafanya ibada na atakayeweza kufanya ibada. Tutafanya ibada na atakayetafuta jambo kwenye ibada. Atakayetafuta, anayejua hata kama hayajatokea mambo makubwa katika kuita, kuomba kwetu, kukusanyika kwetu, lakini uzito wa maisha unaweza ukatoka katika kile kile tunachokifanya. Na tutaita kongamano hata tukiwa watatu. Tutaita ibada maalum hata tukiwa watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio. Na mimi naomba ungefahamu, mimi ni wale wenye imani aina ya imani ya kina Shadrach, Meshaki na Abednego. Yaani mimi ni wale wanaoamini tunaweza tukawa wachache tukafanya kile kile ambacho wangefanya wengi, ama tukafanya zaidi ambacho wangefanya wengi. Amen. Yaani mimi ni wale wenye imani aina ya imani ya kina Shadrach na Meshaki. Ni kama kwenye maeneo yote na popote utakaponikuta, utanikuta nina moyo wa kujua Mungu ninaye mwabudu, Mungu ambaye nimesimama mbele yake, Mungu aliyeniongoza kwa wema na kwa maarifa haya, ni Mungu anayeweza kunionyesha mimi ndo niliyechagua fungu jema. Yaani ni Mungu atakayekuja kunionyesha, anayeweza kuonyesha mimi ndo moja mtu niliyekuwa na akili, ni moja mtu niliyefikiri vizuri. Mimi nimeambia mara kadhaa, kwa miaka yote tangu nimeanza uhubiri, kwa miaka yote nimekuwa ni mtu ambaye hata wahubiri kadha wa kadha wametabiri mara kadhaa na kusema kwa aina ya maisha yako ambayo ni kama ya peke yako, inawezekana kabisa hautafanikiwa. Nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa na uelekeo wa kipwekepweke tangu nimeanza kuwa mhubiri, yani nimekuwa ni mtu mwenye uelekeo wa kipwekepweke. Na ukumbuke, mara nyingi unapokuwa peke yako peke yako, utakutana na lugha nyingi hata kutoka ndani ya moyo wako zinazokuambia, my dear, itakuwa umekosea. Itakuwa umekosea, kwa sababu hata kama ungekuwa haujakosea, walau kufikia sasa wangetokea watu kadhaa wangetambua haujakosea. Kwa sababu kuna wakati sio tu nilitukana na watu wa nje kwamba umekosea maamuzi ulionayo, lakini hata watu ambao nilikuwa najaribu pengine tutafanya nao ibada, na wenyewe walikuwa wanaonyesha sura za kwamba aina ya imani yako na mtazamo wako umekosea.
Shida kubwa, mimi naamini kwenye usawa, na mpaka kesho naamini tu kwenye usawa, na kwamba binadamu wote wanaweza wakawa sawa, asiwepo anayeonekana yeye ana thamani kuliko mwingine. Mimi naamini hivyo, na mngenielewa vizuri, mngejua mimi naamini tunaweza tukawa na hela sawa. Nanisikia? Mungu angenipa kuishi dunia ya kwenda tu kwenda huko mbele. Mimi nataka uelewe, mimi nikisema usawa, naamini tunaweza tukawa na hela sawa. Yaani tukiwa na 1000 wote 1000, tukiwa na 5,000 wote 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwenye usawa, yaani kwamba kama kuna kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kuwa nacho, mimi naamini wote tunatakiwa kuwa nacho pasipo mmoja kuzidi na mmoja kupungua. Na yako maandiko ambayo yananiunga mkono, tusome kidogo. Yako maandiko yanayoniunga mkono. Mimi naamini hivyo, naamini dunia ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa vyote vile imani yangu ni ngumu sana. Kwenye eneo kama hili wavivu wa kazi wanasema, yani ijage haraka hiyo mchungaji, tugawane hela za robati. Yaani wavivu wa kazi kwenye eneo kama hilo wananikubalia vizuri sana. Nasema yani hilo mchungaji ingefika haraka haraka, sababu kuna watu hapa wanaonekana kama wanatuhela hela, ungetugawanya tuwe tuhela tuwe nazo sawa. Niwahi kuambia kanuni ya Mungu, anataka wewe ndo uanze kutoa, wewe ndo ulevo. Alimadamu wewe huwezi kulevo, jua hata hicho unachokifurahia sio sawa. Wakorinto ngapi? Wakorinto ngapi? Nimesoma juzi hapa. Ili mambo yawe sawa sawa, siwepo mmoja atakayefanikiwa. Wakorinto wa pili tusome sura ya 8 mstari wa 13, 14 kama na 15.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 13 anasema, maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa.
Ndio. Ndio.
Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa.
Ndio. Kwa nini?
Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa.
Ndio. Mstari wa 8, Wakorinto 9 mstari wa 8.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndio. Alafu Matendo ya Mitume, imani yangu ngumu. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 34 tu.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 34 anasema,
34 35 ndio.
wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja, waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Ndio. Na kila mtu. Hivi haya ni mambo ya kiroho. Haya maandiko ni ya kiroho. Swali na hoja la haraka haraka, Biblia tunaiamini yote au inatakiwa tuchambue yale machache? Yaani unapoona kamoyo kanalipuka, wewe jua kwenye eneo la pesa hujaokoka. Hauwezi ukawa na raha kama kuna mtu analia, vinginevyo una mapepo.
Huwezi ukawa na raha kama kuna mwingine hana aina ya raha ulionayo. Utakuwa na mapepo tu. Mtu mwenye ubinadamu, ndio maana imeandikwa Yesu alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Ni kwa sababu asingeweza kuwa duniani akawa na raha, kwa sababu yuko kwa Yesu wakati kuna mtu hana raha. Ni kiwango tu cha ubinadamu wenu ndicho kilicho chini. Ndio maana unaweza ukawa ni mtu ambaye kama unakunywa soda alafu mwingine anywe soda pale, au ina tatizo. Ya unakunywa soda, kuna mtu mwingine hapo hata kama umfahamu hanywi soda, huna tatizo moyoni, yani unamuona tu hilo ni tatizo lake, kwa nini afanyagi kazi? Ni tatizo lake, kwa nini hajitumi kwenye kazi? Ni level tu ya ubinadamu. Mimi nilikuwa gerezani kwa sehemu kubwa, nilishindwa kula vyakula vya aina mbalimbali kwa sababu inanisumbua. Itawezekanaje niwe nakula mimi tu, huyu mwingine hali? Kwa mara nyingi waliona staili ambayo hawajawahi kukutana nayo. Kule mtu anaungia sukari kwenye kakikombe, lakini mimi nilikuwa naungia sukari kwenye rijagi, kwenye risufu, yani humo humo walimoletea kwenye, tulikuwa naweka kwenye sado. Wakileta kwenye sado maji naunga sukari mle. Nikiwa na mkate mmoja, wote waliomo humo ndani, ni afadhali tule slice moja moja, ila wote tule. Ni afadhali tule slice mbili mbili, ila wote tule. Alafu huo mkate utakapoula hapo ndo umeisha, kesho haupo, tusubiri Jumamosi. Ilikuwa inanisaidia sana kwa sababu mimi kwangu sio lazima nile chakula cha aina fulani. Yaani huo haukuwa mzigo. Ni kweli karibu mara tatu kwa miezi, karibu mara tatu mara nne kwa miezi yote minne na nusu niliyokaa, niliwahi kunywa supu ya peke yangu, lakini wakati mwingine nalazimika kuagiza supu tatu ili nyingine hizi basi wengine niseme hebu na nyie fikenimo. Na nyie fikenimo, fumenimo, angalie, yani pitanimo na nyie kwenye supu kidogo. Hii ni kwa sababu yani mimi siamini kwenye swala la mimi nile kitu cha aina fulani, mimi niwe na kitu cha aina fulani, mtu mwingine asiwe nacho. Siamini. Siamini. Yani mimi naamini kama nina gari inatakiwa wote kanisani tuwe nayo. Kwa nini hatakuwa nayo? Kwa sababu ya akili za kulimudu hilo gari. Mungu hawezi kuviruhusu hivyo mapema kwa sababu baadhi yenu hamna uwezo wa kulimudu. Litakumudu. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza akatanguliza wengine tukawa navyo, sio kwa sababu ndo aina ya maisha tunayotakiwa kuendelea nayo, bali ni kwa sababu kuna watu wakiwa na kitu cha aina hiyo kitawamudu, hawatakimudu. Lakini kukusanyika huku tunakokusanyika hapa, kwa wote ambao Mungu atawajalia tukawa pamoja kwa siku nyingi, mimi naamini kuna wakati tutavaa nguo ya aina moja popote tulipo. Tutalala nyumba ya aina moja kwa maeneo yoyote tutakayokuwepo. Ndio maana niwahi kuambia mimi nafikiri Mungu kama atatupa kuishi, anaona sababu ya kutupa kuishi. Nafikiria kwamba haiwezekani tuseme unakuja kwenye kongamano alafu wengine tutalala kitandani, mwingine utalala chini. Hata kama kwa ibada Ibada zinahitaji katika mazingira dhaifu, lakini kwenye moyo uliopondeka. Ila moyo wangu wanasema hayo maeneo dhaifu inatakiwa tuwe tunakuwepo wote. Sio maeneo dhaifu kwa wewe. Yaani ukikaa hapa dhaifu utamuona Mungu kirahisi sana. Ila mimi hilo eneo dhaifu haonekani Mungu. Mimi ataonekana eneo fulani jofu jofu, yani patofu tofu, palaini laini, pale panapovinduka, panaponesa. Bwana asifiwe. Mimi siamini katika hicho. Kwa hiyo lugha yangu ni hii. Mimi imani yangu ni ngumu toka nimeanza. Yaani hata kama sikufafanua kitu cha aina hii, lakini chochote nilichokuwa nafafanua kwanza kilikuwa kinaamini kwenye usawa. Kitu ambacho wahubiri wamenipinga na kunikataa tangu nimeanza kuhubiri, kwa sababu akili zao zilikuwa inawaambia inatakiwa sisi wahubiri ndo tuwe na raha, waumini wawe na taabu. Yaani hiyo ndo slogan ya kanisa. Mimi nawaambia hapana. Kanisa halikuja kuharibu mfumo wa utu wa wanadamu, wala Biblia haikuja kuharibu mfumo wa utu wa wanadamu. Bwana asifiwe. Biblia na kanisa vilikuja kuuboresha. Kwa hiyo ni wazi kwamba mimi nimeishi maisha ya upweke sana, na ilifika mara sikutegemea nitakuja kuwa na mtu wa aina yako ambaye anaweza hata kaenda na mimi kwa siku kadhaa kwa moyo uliofunguka. Mimi nilikuwa najua inawezekana hii ngoma hii ni ya mimi. Hii shughuli ya kumwabudu Mungu katika utakatifu, yaani Mungu ambaye haujamtumia kujinufaisha ama kumuumiza mtu ili wewe mambo yaende sawa, si kanisani, si kwenye jamii. Mimi nilikuwa naishi huyo Mungu ni Mungu ambaye huenda nitakuwa naye mimi tu. Na ndio maana fuatilia nyimbo kuanzia 2012 nilikuwa ninaimba kwa Mungu, ikiwezekana niondoke tu, kwa sababu dalili za kwamba atakuja azaliwe mtu, atokee mtu, apende huu moyo nilio nao, hizo dalili sizioni. Yaani dalili ya kwamba atakuja atokee mtu apende moyo niliokuwa nao, nilikuwa naona hizo dalili hazionekani. Kwa mwisho wa siku mimi nimeinua mikono tangu 2012 13, nikasema Mungu, huku mbele unanisumbua tu, sitaona, sitakuta mtu, kwa sababu wako niliojaribu kuwabeba kwa fedha, nimewabeba kwa gharama zangu. Mimi nakula kwa shida, naandika nikinunua ndazi, naandika nikinunua kitunguu nyumbani. Lakini watu nao hapa pesa haandiki hata kuandika yeye. Mimi naweza nikatumia 1000 2000 kwa siku, yeye namgharamikia kiasi kisichopungua 3000 kwa siku. Hakusimama, hawakusimama, hawakuendelea. Nilionyesha upendo wa kila aina. Mwisho wa siku nilikata tamaa, niliona haiwezekani. Wote waliokuwa nakuja walikuwa nakuja na ushauri wa mzee, wewe ni wa Mungu na tuna uhakika umenyoka, ila kwa slogan na msimamo huu hautatupata, hatutasimama, hatutaweza. Hebu badilisha kidogo. Ukibadilisha kidogo inawezekana kabisa, kanisa litajaa. Tangu naanza kanisa mpaka sasa Siamini katika kujaa kwa kanisa, naamini katika ubora wa kanisa. Na ndio maana inawezekana utatuona tutakuwa watatu, utatuona tutakuwa watano. Sijua mimi nimeokokaje. Yaani hata kama tuko kwenye maombi hapa tuko wachache, naonaga ndo yananoga kwa sababu naionaga nafasi ya kutembea ni kubwa. Yaani sijui mimi nimeokokaje, sio leo. Tangu naokoka mwaka 2000, 2001 najiunga kwa Nara, kile kitendo cha kuwemo kanisani peke yangu, mimi kile kitendo nilikuwa nakiona nina nafasi pana sana, kwa sababu unakuta kanisa zima nalizunguka mwenyewe, sina atakaye ni interrupt, atakaye nizuia. Kuona pale kwa na viti tumevichimbia kwa vina njia pembeni, yaani ni ubao mmoja kwa Nara. Sisi tulikuwa na banzi, kwa sababu kuna wakati tulishindwa mpaka ubao, tukawa na banzi kwa limechimbiwa chini, kwa banzi zima toka mwanzo mpaka mwisho, na pembeni mle basi kumebaki njia. Kwa hiyo ukiwa peke yako, swala la viti vya mbao tulianza kutengeza nilipokuwepo mimi. Kwa nilikuwa peke yangu, nilikuwa natembea ile kanisa, kwa ilikuwa inakuwa rahisi sana muda kutouona umeendaje, kwa sababu niko mle tu namwambia Bwana, wewe huhesabu hatua za mtu na uhesabu maneno anayokuwa ameyatamka mbele zako. Mimi niko hapa ni moja ya waliochelewa sana kwanza kulitaja jina lako, hivyo sina haki hata ya kupata thawabu na baraka kama wengine waliokutaja sana. Mimi nimewahi hapa, nataka nifikishe idadi ya maneno ya waliokutaja kama walivyokutaja wenyewe. Wana haki ya kuchelewa kuja, wana haki ya kutokuja kabisa, lakini mimi natakiwa nikutaje. Kwa hiyo nazunguka, ni sikuwahi kuhamasisha na kutaka tuwe wengi kwenye maombi ama kwenye ibada, ila aina ya maisha na busara iliyokuwa inafunika sura yangu, hiyo ndio ilikuwa inafanya karibu kila mmoja asogee. Kwa sababu my dear, kwa maisha yale nikisimama mahali nihubiri niimbe, utapenda. Yaani tangu wakati ule nisimame mahali nihubiri au niimbe, popote nisimame ni msibani, nisimame ni sokoni, nihubiri niimbe, kwa kipande kikubwa jamii iliyokuwa inakuwa pale ilikuwa inasema kwa kweli hatuna kawaida ya wahubiri wa aina hii. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu na wewe uanze kuomba, kwa sababu unataka na wewe kale kapicha kale kasifa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo na dakika hii, mpaka leo, after all, nataka ufahamu mimi sipendi na mwingine abebe mzigo mzito kama niliyobeba. Yaani mimi napenda ikiwezekana ningewabebea mzigo mwenyewe, nyie mulage mumenyosha miguu. Yaani mimi siamini sana, siamini, sipendi na wewe utesekepo. Na ukiangalia ni aina ya imani, yaani watu wote wa Mungu kabisa wasingependa mtu mwingine ateseke baada yao. Ukiwa na moyo mzuri utapenda ikiwezekana uwe wa mwisho wewe kuteseka. Ndio maana Paulo anasema ningetamani wote muwe kama mimi isipokuwa vifungo hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Isipokuwa vifungo hivi. Kwa hiyo ngoja leo nikujulishe kwa kitu muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, na ukashike sana, na ukiwa popote amani ikufunike. Muhimu sana. Yaani kashikwe sana, na hata wanaorekodi wakajua dakika ngapi, ikiwezekana mje mkarushe peke yake. Yaani muhimu sana. Mimi kuna wakati ambao wanaona afadhali hata kipindi kigumu, ikiwezekana uanguke, ikiwezekana urudi nyuma, uje ujage kipindi tukishavuka eneo fulani. Kwa hiyo Ukikimbia wakati nikiwa kwenye utata, akili yako ishika kwambia mimi nimekuchukia. Ukikimbia wakati wa utata, yani pakiwa na mambo tu fulani ni magumu kwa kweli, hata mimi amenitinga, usi ukadhani nimekuchukia. Kwa sababu mimi huwa napenda wewe pia usipitie ugumu. Ikiwezekana ugumu apitie mmoja. Wewe pia usipitie ugumu. Ila sasa kwa sababu thawabu kwa Mungu iko katika njia ya aina moja ambayo hata leo mimi nikakuhurumia, nikakuombea, wewe usipitie, nikapita mimi, nikasawazisha kila kitu kikawa sawa, wewe ukafika mara tu ni kucheza Ebeneza, mahali hapa tumekuona Bwana, tumeuona mkono wako. Ukishamaliza kuona, Mungu anakushika mkono, anasema twende, tunarudi, tunaenda kuanzia pale pale ulipokimbia. Njoo nikupeleke shule, njoo nikupeleke penye mafunzo. Uwezi ukachekea, hakuna cha bure, ingawa ninakupa bure. Neema hutoa bure, ila si ya bure. Mungu hutuokoa bure, ila hatuendelei bure. Mungu hutufurahisha bure, ila hatuendelei na furaha bure. Hutuokoa bure, ila hatuendelei bure. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Paulo anasema msipokee bure neema ya Bwana. Yeye Bwana, ndio maana anasema li Paulo na lenyewe linamkosoa kosoa sana Mungu. Yaani yeye Yesu anasema nawaokoa watu bure. Neema iokoayo imefunuliwa kwa watu wote wanaotaka na wasiotaka. Ila Paulo inasema hiyo neema hata kama yeye kaitoa bure, nyie msipokee bure. Soma kidogo hilo andiko. Soma kidogo hilo andiko. Yaani ndio kitu tu ambacho tunafika mara anasema mtu wa Mungu, pita tu kwenye njia ya imani. Lakini huruma za mioyo, Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
Unasikia? Neema yenyewe ni ya bure, ila Paulo anasema hiyo neema usiipokee nini? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Anasemaje?
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Unasikia? Nyie za kwenu ni nini? Ya Paulo ilikuwa sio nini? Ilikuwa sio bure, ilikuja bure, lakini alijua ni mtego, inatakiwa ilipiwe. Hakuna heshima na utukufu wa kimungu utakukuta bure. Unaweza ukaja bure, hauwezi ukakaa bure. Na ndio maana mara kadhaa tumewahi kukutana na uwezo mkubwa sana wa maneno yako. Tumewahi kukutana na uwezo fulani mkubwa katika maneno au katika mwili wako. Unakutana na ndugu jamaa, wanakushangaa namna unavyonena, wanakushangaa kwa namna unavyoishi. Wanasema, isee, kweli Mungu wako ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
Yaani unaona tu kuna kaadabu fulani wanakutazama nako, kuna kaheshima fulani wanakutazama nako. Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu baada ya siku mbili kale kaheshima kanapotea. Unafahamu nini? Kalikuja bure, ila akasinge kaa bure. Kama ulitaka kale kaheshima kakae, ungejua sana aliye karuhusu karuhusu kwa ajili ya nini. Na ungejua karuhusu kwa ajili ya nini, ungetambua pana haja ya kutokwa jasho, kutokwa machozi ya damu, ili kale kaneema, kale kaheshima kabaki. Ila kwa sababu ulifahamu kamekuja bure, ulifahamu kamekuja bure, katakaa bure, ndio maana kaliondoka. Na ndio maana kwa kipande kikubwa hatupigi hatua ya kimamlaka, ya kiheshima, ya kiutukufu. Hatupigi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatupigi hatua kwa sababu tunapokea bure ila hatujui sio bure. Kwa mimi ningetamani hata nikikuona umerudi nyuma, nasema kwa kweli Mungu mshike, mtie nguvu, abaki huko ikiwezekana mpaka atakapovuka hapa. Ila hakuna Mungu wa kumsherekea kwa sababu mwingine kamfanya atokee. Hayupo. Atakurudisha tu field. Atakurudisha tu. Unajua kwa nini Mungu hutupitisha kwenye matatizo? Ili tujue kuwahurumia wanaokuwa kwenye matatizo. Hapo ulipo blaza, yaani kwa mfano mimi nikidili na kushughulika na wafungwa, akili yako itakwambia tu mchungaji na wewe ni mchokonozi. Wakati mwingine ninapodili na usawa kwenye jamii, unasema tu mchungaji na wewe mchokonozi. Ni kwa sababu mmekulia mjini, mmekuwa kwenye wakati mnaokunywa soda. Mmekuwa kwenye wakati ambao mnakunywa chai, mnakula wali, mnakula nyama. Na ndio maana haufahamu wasiokula nyama, haujui wasiokunywa chai, hauwajui. Ndio maana hauwajui. Sio kula mboga bila chumvi. Naongea maisha ya kitajiri. Kula mboga na chumvi yenyewe. Ugali na chumvi yenyewe. Ugali na pombe. Tena sio ugali na wenyewe umenyooka, hapana, nao wakubangaiza, nao bahati nasibu. Bwana asifiwe. Kwenda kuokota skonzi kwenye jalala sio za leo. Sio za leo. Yaani za leo zilizochanganywa na visepe hizo wameokota wakubwa. Wewe unakwenda kusalala wakati zimekaa siku 3 4, tumekauka hivi. Kwenye jalala ambalo gari limekuja kumwaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wengine hayo maisha tuliyapita. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona unakuwa na uchungu sana Usimwone mtu anapita maisha ya aina ile, kwa sababu wakati mwingine unakaa unahisi ni ndoto hivi, tuliponaje magonjwa, tuliponaje kufa kwenye eneo lile. Yaani bwana, nimekwambia mnaweza mkaniona mimi ni kama ni mtu ninayeshughulika na mambo ya watu wengine. Ni moyo unakuuma kwamba kuna watu hawako kama mimi naishi na tatizo gani? Mimi na njaa gani? Mimi na shida gani? Ila kwa sababu kuna wakati tulikuwa maskini sana, tulitamani yule tajiri na mtu mwenye nafasi fulani aone ukubwa wa shida tulionayo, hakuiona. Ndio maana sasa tunaona yani kulikuwa na haja sasa hivi wale walioko kwenye hali fulani ngumu tuwafariji kama tulivyokuwa tunataka sisi kufarijiwa. Endelea na yako tu, hujapita mahali ulipohitaji mtu afanye kitu, na kama ulipita umesahau. Yaani hatua uliopo imekuzima data. Sasa sio mimi, sio mimi. Naweza kaona sasa natumia nguvu kubwa kugusa mateso ya wafungwa. Nimeona my dear, watu mle wanazimia, anaamka yuko gerezani, anaumwa moyo, anakunywa dawa, anakunywa mpaka zinagoma. Yani mimi nilikuwa nalala hospitali, kwa hiyo watu wanachukua dawa za maumivu ya kichwa. We jua tu, kuna wengine tumeumbiwa moyo tunaojua ndio moyo ulioko na kwa mtu mwingine. Mungu tupitisha kwenye matatizo ili tu experience hata tatizo linapokuwa kwa mtu, unapoliona ulibebe kwa uzito. Ulibebe kwa nini? Kwa uzito, uone kama ni wewe. Mimi nimeshawahi kuambia, mimi nje na kufiwa na mtoto sikuwahi kujua wanaofiwa wanaumia. Mimi sikuwahi kujua. Sikuwahi kujua. Huo ndio ukweli. Yaani kwamba ile wanaumia ile sana, ile sana, ile sana. Ni njia ya Mungu tu ambayo amemuondoa ili akupe nafasi wewe uchape mwendo, upige spidi kwa spidi, uende kwa spidi. Hiyo mimi ndio nilikuwa najua hiyo. Ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Ukweli kabisa, ukweli. Ukweli kabisa. Na upendo wangu wote juu ya mtu. Hilo siku. Nimepita. Nimejua kumbe hamna spidi yoyote. Hakuna spidi yoyote unaweza ukaenda. Kwa sababu Mungu ametupa tuzae watoto kwa tabu na tuwalee kwa tabu. Ndio dhamana namba moja ya kiumbe anayetakiwa awe salama, ili kutoa imani ya unaweza ukamfanya na mtu mwingine kuwa salama. Kwa sehemu kubwa ukiferi kumfanya salama mtoto wako, for sure hautaweza kuwafanya salama watu wengine. Kwa nadra waweza kujiponya wewe. Sasa mimi pamoja na kujifunza, inawezekana Mungu aliruhusu pia kwa ukombozi na kwa jambo kubwa kidogo, kwa sababu pengine na ufahamu moyo wangu ungeweza ukajifunza hata bila kuumia.
Kwa hiyo upande wa pili naamini anaweza akawa ameruhusu kwa makusudi mengine, kwa sababu niwahi kuambia, nina hakika kwa heka heka hizi tungekuwepo na mtoto yupo, nahisi ningeishainua mikono kitambo kwamba hapana, sasa naomba tutafute tu mahali tukaishi, mke wangu na mtoto tukaishi. Tulikutana na hawa jamaa kimjini mjini, tuachane kimjini mjini. Waliokolewa na Mungu, acha walelewe na Mungu. Sasa hapa kuna kitu kinasema, manake nilimtoa mtoto sadaka ili nijiokoe mimi? Jibu ni hapana. Kama amefia imani yangu, nitafia imani yangu. Umesikia? Kama mtoto amefia imani yangu, nitafia imani yangu mpaka dakika ya mwisho. Nitaamini katika kile kile kilichopelekea mtoto auawe. Nitaamini katika hiyo. Kwa sababu ni nini? Tuliamini kwenye usawa. Tulipigania usawa. Walioona kupigania kutaka kuwa sawa ni dhambi, walimdhuru mtoto. Atalipwa fadhila ya kusimamia kile kilichomuondoa. Kitasimamiwa kwa nguvu kubwa kuliko alivyokuwepo, na hiyo itakuwa ndo sadaka yake. Itakuwa ndo fadhila. Ila nje na hapo, kwa hekaheka nilizopelekeshwa na Kantimbo, pale ningeruka. Mwisho wa siku nikaenda kutupwa gerezani. Kwa staili gereza lilivyo. Najua kwanza naomba mfahamu, mimi naliongea gereza si kana kwamba ndio imeshatoka. Kitu kibaya tutakiongea kwa ubaya kilivyo, lakini sisi tumeahidiwa mateso hata kifo. Sio mateso tu. Kwa hiyo gerezani kwa kweli pale palikuwa ni 5 star, palikuwa ni hotelini pale, kuliko yale ambayo yatakuja baadaye. Ndio maana mimi haisha hapo nilikuwa napiga msosi. Wewe halisha hapo pere tete yasambae, siachi kula hapa. Harufu utaipata wapi? Kwani kulikuwa hata na harufu? Takataka zinazozalishwa humo zinakusanywa hapo na zinasambaza hapa hapa zikiwa zimeoza. Vyoo viko sijui 10 na ngapi, havina milango, vina ukuta huko hapa. Huyu anapiga hapa, huyu anapiga hapa, huyu anapiga pale, huyu kakaa hapo, huyu kakaa hapo, huyu kakaa pale. Utasikia harufu ya nini hapa? Ya kitu gani? Watu 50 60 mmelala kwenye chumba kimoja, chooni kimoja tu. Sio kiko mbali, kiko hapo, kiko wazi, hakina mlango. Utasikia mavi ya wangapi usiku kucha? Bado utakuwa na harufu kichwani? Usiku kucha watu 50, choo kimoja. Tena mimi kwa heshima hawakunilaza huku choo kiliko, kwa sababu kwa sehemu kubwa anayefika mara nyingi analazwa huku choo kiliko. Mimi kwa heshima wakaenda kunilaza upande wa pili yule. Aliye hapa ananijambia usingizi hauji. Nainua masikio hivi nasikia chooni kule kila baada ya dakika 5 keke pere peke peke pwete. Kila baada ya dakika 5 kwereketeke pete kwe kwe. Utasikia harufu tena hapo? Huna harufu. Mboga mboga Zinamwagiliwa maji wanaopiga watu miswaki. Watu maelfu, maji yamejirundika hapo, yana povu lile la miswaki, ndio yanachota, yanamwagiliwa kwenye mboga, yanamwagiliwa kwenye mboga. Sasa sio kana kwamba tukihadisia hapa ndio usemage haiwezi. Hapana, tuliandikiwa kifo, sio mateso tu, kifo. Nirudi kwenye message yangu. Mimi sikuwahi kuamini nitakuja kuwa na mtu wa aina yako. Mungu amekuleta. Umekaa kwa mkono wa Mungu kwa maajabu sana. Sasa umeipenda mwenyewe. Umenipenda mwenyewe, umenitaka mwenyewe, sasa unifuate wewe. Yaani hapo ujue kama nilivyojaribu miaka yote na ndivyo nitakavyofanya. Nitajaribu moyo wangu uwe ndo moyo wako. Nitahubiri moyo wangu uwe ndo moyo wako. Nirudi tena kuambia, hata kama tutakuwa watano, tutakuwa 10. Amin, nimeshangaa tu ni mbele mambo yatageuka. Ni kwa mara ya kwanza wanaume ni wachache kuliko wanawake. Ni kwa awamu ya kwanza, haijawahi tokea kwa miaka kadhaa. Unafahamu ni kwa nini? Wanaume wameonekana kumbe wakati wa matatizo, yani wao ni mandonga tu staili. Yani pasipokuwa na mapambano, yani wazee wa, yani kijimkazi, peresu peresu, maneno pere pere pere. Wakati wa tatizo wanaume mmeonekana kumbe ni mandonga. Anyway, kesho kutwa nadhani mtarudi, kwa sababu tayari kuna waliochelewa leo hapa, wana seti, wana cheki bado salama, au kuna watakao kuja kesho kutwa kwa sababu wamesha seti, wanajua pako sawa. Wako wapi? Wako wapi? Na kuna kipande kikubwa hawatakuja kwa sababu mchungaji na kwa clip hizi anazotoa toa hizi, mahubiri haya anayotoa haya, nyimbo hizi anazotoa hizi, hili wiki linapita tu, kwa sababu akina Mandonga wana peres peres na Kizimkazi nje ya ulingo. Lakini kwenye ulingo unakuta tu utafikiri Blaza K. Wewe ni kufanya tu hivi, kumkimbia tu, kumkimbia adui na kutafuta kama senga, kumtafuta tu, ikiwezekana atoke kwenye ulingo, vita iishe. Yanaanza maneno tena, nikikupiga nimekupiga tu, ukinipiga ni kama nimekupiga. Yaani ndio shughuli ambayo nimeiona hapa kati na imekuja kujidhihirisha kwenye ibada ya leo. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana sana leo tangu ibada inaanza. Nimeangalia mhubiri wa kwanza na hubiri, wanawake ni wengi. Nimekaa kule na kuta viti vinaongezwa kule. Viti vinaongezwa kule. Baadaye nikasema, ya msiongeze huku kwa sababu sasa inaonekana shughuli bado hapa bado inaendelea. Tutapanga na huko kwingine huko vijae huko. Nakuta huko haviongezeki na vilivyoko havijakaliwa. Nikajua Lazima akina Mandonga hapo wamekutana na mtu kazi. Wamekutana na mtu kazi. Kwa hiyo wapo wanafikiria fikiria patakuwa salama kiasi gani. Mimi naamini, ila kwa sasa naamini katika yoyote atakayeweza. Hey, po Mungu amenionyesha kitu kingine kabisa. Mimi mwanamke nilikuwa siamini. Na asante Mungu mimi ni muwazi. Mimi katika mwanamke nilikuwa siamini. Ila hapa nimeshika adabu. Hapa nitaamini kwa mwanadamu wa aina yoyote anayeishi. Usimdharau mtu kabla hajafa. Hujui kesho atakuwa nani kwako. Mtu sio mwanaume. Na kwa mambo yalivyo, ukombozi wa kweli unaweza ukaja ukatokea kwa wanawake. Ukweli ulivyo sio huko. Huko hesabu kali. Inaonekana kama yale majukumu ya kuja kuwa na familia, yale majukumu ya kuitunza familia ni kama yani yanakuangalia wewe, utakapoteleza familia itateseka. Ni kama hiyo akili ni kubwa. Na kwa kweli tukimwabudu Mungu tukiwa na akili timamu huwa viabudu. Mungu anamwabudu wanaotoa, wanaoweka akili pembeni, watu ambao kama ni vichaa hivi. Tulio nazo zote Mungu haabudiki. Tunaweza kupiga hesabu ya nikipoteza hiki nitakuwa nimekwisha. Mungu haabudiki. Mungu anaabudika na yule ambaye yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Yaani ameweka hivyo kwamba sijakusudia vipotee, ila vikipotea nalitoka kwa Bwana ni uchi, nitarudi kwa Bwana ni uchi. Wewe naongea tu kweli, wanawake hamna sura za kutia moyo, za kuonyesha pana jambo mtafanya. Ila umzaniaye ndiye kumbe siye, umzaniaye siye kumbe ndiye. Na Mungu anaamini katika yule kwanza anayejiona anaweza. Mungu haamini kwa yote anayemwokota tu. Mungu anaamini kwanza katika yule anayejiona naweza. Anaanza na huyo. Sasa kama hapa ni wakimya, lakini wakati wa shughuli abakalita balanda ninyiwe wakali hawaongeongei. Wakati wa shughuli munainuka, munapiga za kueleweka Mandonga chini. Tutaamini tu, tutamwamini Mungu kwamba basi naomba niongeage na macho nikazage sana tu upande huu, kumbe na yeye nifuatilieni mimi kwa siku nyingi, nifuatilieni, rudini kwenye mitandao, angalieni kama upande huu nilikuwa nasimama muda mrefu. Angalieni kwenye mitandao kama muda mwingi mimi nilikuwa nakuja nasimama huku. Mlivyokuwa mnakaa huku utaniona nilikuwa nasimama sana huku. Mlivyohamia huku nilikuwa nasimama sana huku. Sababu naongea na mijitu ambayo muda wote inapasha. Dada yule tu kabisa wako wapi wanasema hey. Kumbe hamna kitu. Kumbe hamna kitu. Wakati wa tatizo pea za viatu ziko pale pale. Pea za idadi ya sausage za kuzungushwa ziko pale pale. Anyway, nilichokuambia ni hiki.
Nilichokuambia ni hiki. Hata Yesu hakupenda wanafunzi waingie naye kwenye tatizo. Ila haikumaanisha hawataingia kwenye tatizo. Mhubiri yoyote huwa mhubiri kabisa wa kweli hapendi watu walio pamoja naye na wenyewe waingie kwenye tatizo. Nirudi tena nionyeshe furaha yangu waona ambao tumeanza pamoja. Na hapa nawataja kwa majina, na nikikutaja wewe njoo, njoo ni kwao, kwa sababu sasa ndio tumeonana. Naanza na Skola ambaye umetoka Kilosa, njoo ni kwao kabisa. Na wakati huo nani unafuata nani huyu wa Kyela? Neema, lakini Neema ni shamu wao. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Njoo wewe wa Mafinga, si jina lako nani? Na wakati huo wote nisiwataje sasa, ambao mnajua hatujawahi kukutana toka nitoke jela. Wote sasa anzeni kufuata tu, anzeni kuja wao. Karibu sana. Karibu sana. Mungu ametusaidia. Mungu ametusaidia. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Wa kamera wa mwi wamechoka sana. Wao sana, karibu sana. Mungu ametusaidia. Karibu sana mwanangu. Wewe karibu sana. Hata alivyoniona leo ameshangilia sana. Aliniletea hela kule magereza. Alilia, alionyesha kila namna. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana. Rosanna, karibu sana. Mmeisha? Na nyie tuliokumbatiana kabla haya, wote mliotoka mbali, wote. Wote mliotoka mbali. Wote mliotoka mbali. Wote, hata wewe wa Kiwira njoo. Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Bwana na athamini, athamini moyo wenu, authamini sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana sana. Mungu awabariki sana. Mungu authamini moyo wenu, authamini sana. Authamini sana, auone moyo wenu. Karibu sana. Karibu sana kamanda. Karibu sana rafiki yangu. Karibu pacha wangu. Karibu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kiukweli katika kukusanyika kwetu huku tutatazama mambo mbalimbali, na hasa tutaendeleaje kwa hali yoyote itakayotokea mbele yetu. Na niseme kwamba chochote chaweza kikatokea mbele yetu. Machozi haya yanaweza yakakoma bila kujalisha ni tukio gani linaloweza likawa linaendelea. Sijajua kama akina Amoni wamenzunguka, lakini gari haliendi kokote. Watafungua asubuhi, kama bado wanahangaika na kufungua warudi hapa. Warudi kwenye ibada. Ila kama wamenzunguka sio wametoroka nayo haina shida. Ila kama wanahangaika na hiyo na huko kufungua, waachane navyo, waje kwenye ibada. Sababu inawezekana mvua iko lakini wanahangaika tu na vitu ambavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaongelea zaidi upande wa ugumu, kwa sababu ni afadhali ujiandae kufesi ugumu ukakutana na wepesi kuliko ujiandae kufesi wepesi na ukakutana na ugumu. Lakini kweli kwamba Mungu anaweza akafanya jambo. Inawezekana kabisa tunaolia, inawezekana siku nyingine tukacheka, na wanaocheka wakalia, kwa sababu imani Ni kweli wapo ambao walikufa katika imani hawajazipokea zile ahadi, ambao ndio kundi kubwa la watu, ambacho ndio kipengele kikubwa nitakachohubiri. Lakini wapo pia waliokufa katika imani wamezipokea ahadi. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kabisa. Tunaamini kabisa. Sio kwa sababu tunaiandaa mioyo yetu na kuwa na utayari wa ugumu utakaokutana nao. Sio kwamba ndio kwa sababu hiyo tutapitia dhiki mpaka mwisho. Na asante Mungu kwa ajili ya maandiko hayo hayo yaliyozungumzia dhiki. Jina la Bwana barikiwe. Yameongea kwamba sio wote watapitia hiyo dhiki. Kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Na kwamba inawezekana siku zikafupizwa na wakaweko watu ambao hawataingia katika makali ya maumivu. Lakini pia inaweza isiwe dhiki kuu. Inaweza ikawa picha ya dhiki inavyoweza kuja kuwa. Na huenda kizazi chetu kikawa na wakati mwingine wa utukufu wa mwisho kuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na bado katika udhaifu wowote ninaamini Mungu ana nguvu kuliko walio kinyume chetu. Aweza kufanya. Lakini mimi si mhubiri nitakaye kuonyesha sana upande wa Mungu mwenye nguvu. Mimi ni mhubiri nitakaye kuonyesha sana wewe kuwa wa Mungu hata Mungu asipoonyesha nguvu zake. Mimi ni mhubiri nitakayehubiri na kutengeneza kizazi kinachoweza kuwa cha Mungu hata kama Mungu hataonyesha nguvu zake. Natazamia kutengeneza kanisa, kutengeneza mtu, kushawishi moyo wa mtu ambaye atakuwa mtakatifu level ya watu kusema utakatifu uliotajwa kwenye Biblia kwamba Mungu aweza kuwanyakua watakatifu. Level ya utakatifu huo nadhani inafanana na huyu. Bwana asifiwe. Yaani pasipo na shaka wanadamu wa aina yoyote watasema utakatifu, utakatifu ambao Mungu anaweza akaishi na watu milele. Utakatifu unaotajwa kwamba iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Na tunaamini Mungu sio mtakatifu kupita mtu huyo alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimehubiri hayo. Nitahubiri hayo na inawezekana Mungu akayafunika na neema yake. Huenda utaelewa kuliko ulivyokuwa umeelewa. Na aina hiyo ya utakatifu na maisha inaruhusu kupita nayo popote. Iwe ni raha nyingi na ushindi na utukufu mwingi umekufunika, yenyewe haigombani. Iwe ni utata, ugumu, kebei, kejeli, mateso, wenyewe haugombani. Wenyewe watu wanakuona tu, huyu ni mtu wa Mungu. Kuna kitu nimeendelea kuweka sawa. Kuna Wakati mwingine tukikosa kuomba sana, tukakosa kuwepo kanisani sana, na ni kitu ambacho kulingana na mapito tunaweza kupita kinawezekana kikakukuta. Kuna wakati tunaanza kuongea maneno kwa namna ambayo haina mpangilio mzuri. Tusipoomba sana tunadakia dakia sana maneno. Unajikuta unaongea ongea na mengi tunayaona, ili nimezidi, ili nimezidi, hapa ningekaa kimya, hapa nisingeongea, hapa nisingeongea. Na mara nyingi kwenye eneo lile shetani hupiga sarakasi za kila aina na kusema wewe ulishamwacha Mungu, au wewe Mungu amekuacha. Nimezidi kuwaonyesha na nitazidi kuwaonyesha Mungu hayuko kule unakojua mbinguni au mbali. Mungu yuko katika tendo utakalotenda dakika chache zijazo. Tunakuzuia usifikiri fikiri mabaya, kwa sababu yakikaa sana kichwani yatakuamulia kutenda bila wewe kukusudia kutenda vile, kwa sababu imeandikwa kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Lakini jambo lingine ni kwamba umeshawahi kusikia mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini? Lakini swali ni hili, umeshawahi kusikia mtu ametengwa kwa sababu amemtamani mwanamke? Umewahi kusikia mtu kapigwa na Mungu, kaachwa na Mungu, kamwacha Mungu kwa sababu amemtamani mwanamke? Kwa nini? Ile ilikuwa ni fence tu umejengewa mbali, ili utakapokuwa unang'ang'ana kuivuka ile fence, paweko na kengele kadha wa kadha zinazokukumbusha wewe una hatima kubwa kuliko hilo wazo hilo kujia dakika hiyo. Wewe unaweza ukaburudika zaidi kwa zile namna za imani na ibada unazozifanya kuliko hicho unachofikiri unaweza kikuburudisha. Ile ni fence tu. Kusema hayo, najaribu kukurahisishia. Kuna mahali unaweza ukapitiwa na wazo, hasa kama maombi yamekuwa mbali kidogo, ila ningekusihi maombi yawe mbali, kwa sababu umekaa eneo linalokulazimisha kwa mujibu wa waliokumiliki kwa dhuluma, linalokulazimisha usiombe. Ila kwa sababu ya biashara na maisha haya, kutokuomba utajidhuru. Kwa sababu ya uhitaji wa vitu vya maisha haya, kutokuwa na muda mwingi wa kuomba, utapata madhara. Na ikumbukwe, imani sio kwa ajili ya kanisa. Imani ni kwa ajili yako. Hata ukitenda jema la aina yoyote ni kwa ajili yako. Wingi wa mema yako ndo kujenga heshima na thamani utakayokuja kuifurahia wakati fulani. Kwa kuwa Mungu amekuvuta, amekuruhusu, amekuweka kwenye mazingira haya, nitajitahidi sana kukuhubiria ule moyo ambao hata utakapokuwa katika dhiki, Mungu asikutetee kwa namna yoyote.
Watu watakutaja, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Kuna maeneo Yesu amekutana na Pilato. Pilato akapata mashtaka makubwa sana ya Wayahudi, akatingwa sana, anageukia huko, hapana, huyu Yesu alifanya hivi, alifanya hivi, alijiita hivi, alijiita hivi. Hebu tuisome ile. Tuisome hiyo. Luka 23 mstari wa kwanza.
Sura ya 23 mstari wa kwanza anasema, wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba.
Unaona Yesu katika kitu alichokiruka kabisa, alichokiruka mazima, aliruka swala la kodi. Ile swala la kodi hakumung'unya maneno. Alisema hata wale wanaoambia vya Kaisari mpeni Kaisari, hakusema kila kitu, aliongelea habari ya kodi tu. Cha Kaisari ilikuwa kodi tu, sio haki, sio watu. Sio utu wa watu nao ulikuwa wa Kaisari. Sio mambo mema yote yalikuwa ya Kaisari, mabaya yote yalikuwa ya Kaisari. Cha Kaisari ilikuwa kodi tu. Haleluya. Kwa aliposema mpeni Kaisari kilicho chake, kodi, mpeni Mungu vilivyo vyake, haki na wema. Kwa sababu Mungu ni wema. Anachohitaji kwa mtu ni wema tu. Sadaka anayohitaji kwa mtu ni wema tu. Mpeni Mungu vilivyo vyake, mpeni Kaisari vilivyo vyake. Kaisari, wewe ni malaya, umeua, toa kodi. Umeongwa, hizo hela utakapoenda kununua kitu toa kodi, utatoa kodi utake usitake. Ukifungulia biashara hela za kuongwa kwa Kaisari utatoa kodi. Uliua mtu ukafungua biashara kwa Kaisari utatoa nini? Kodi. Ndio maana Mungu akasema, Yesu akasema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu, kwa sababu Mungu hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yeye hataki sadaka, hataki hela ya kila aina, hataki mtu wa kila aina ataje jina lake. Haleluya. Haleluya. Anataka mtu mwenye sifa kadhaa. Hebu nisome mahali fulani, tusimame hapo kidogo. Some katika Amosi kama sikosea. Amosi mahali. Niondoleeni kelele zenu. Ngapi? Amosi 8 kama sikosea. Amosi 5:21.
Amosi sura ya 5 na mstari wa 21 anasema, mimi nazichukia sikukuu zenye giza sana.
ndio,
Mimi nazichukia.
Rudia.
Anasema mimi nazichukia sikukuu zenu. Nazidharau.
Rudia tena.
Nazidharau. Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Unasikia hiyo? Alafu Naam.
naam.
Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpeni Kaisari vilivyo vyake. Mpeni makodi hata kama mmeua. Mpeni makodi hata kama mmebaka. Mpeni Mungu vilivyo vyake. Mungu mpelekeeni kama ni kitu kilichopatikana kwa haki. Kama huna kitu, peleka jema tu. Afanye jema tu kwa mtu mwingine. Hata kama huna cha kumpa, mpe kauli nzuri tu. Mpe neno zuri tu. Mpendee jema tu. Hebu sikieni. Kanisa hili kukuona kuna mtu hamuingiliani, mnakwazana, nitakushangaa. Nitakushangaa. Hivi kwanza mnaishije? Hivi mnawezaje kuwa na mtu uingiliani naye na anasali, anakuja naomba? Hivi ni kwa kiasi gani kuna mtu nakuwa uingiliani naye? Mnaishije wanadamu? Mnaishije? Unajua unaweza kuishi kwenye dunia ambayo ndio maana nasema mimi nilikosewa kuletwa humu duniani. Hivi inawezekanaje Sofia msielewane na Mary, yani uelewani pengine, yani unapokutana naye yani hujisikii kuongea chochote. Hujisikii kumsikiliza chochote. Mnawezaje? Eti wewe mnawezaje? Mnaweza mnaishije? Mbona maisha magumu sana? Kwa sababu mimi kama mtu naishi namuona na mapungufu katika kuongea, huwa natafutaga kuyaconvert yale mapungufu yake, nipite wapi huyu mtu asiwe na kaupungufu wake. Na mara nyingi nitalazimika niongee naye. Mara nyingi ni ugumu wako na ubaya wako wa moyo au niweke mbali na wewe. Wewe tu utanikimbia, ila mimi si hakuna mtu nitakayemkimbia. Sio mlioko hapa, hata aliyeko nje hakuna nitakayemkimbia. Vinginevyo tu kama una kisu, una kitu nataka kunidhuru, nitajiweka mbali. Lakini unasema tulikosana sana, unataka tuongee na mimi, mimi nitaongea na wewe. Ndio maana hata naweza nikawatatanisha. Mkaona ndugu zangu wamekuja hapa naongea nao vizuri. Mkaza mzee anatuchanganya na tuchanganyisha ndugu zake nini? Mbona yeye akiwa na ndugu zake wanaongea na anawapa story zote, kuna nini? Hakuna level ya mtu mimi kukosana naye ambaye nikikutana naye nitashambuliana naye. Yaani nitaongea maneno makali ila ya kuonyeshe tu tatizo liko wapi. Na kwenye maeneo ninayojua halitakusaidia jambo, neno kali, sitaongea, yapite tu. Nitakuwa na maneno machache lakini sio maneno ya kuzodoana. Hivi mnawezaje? Unawezaje kuishi? Kuna mtu hujisikii kabisa kuongea naye, hujisikii. Mkorofi sana, mbaya sana, ameniumiza sana. We, nyie wepesi wa kuumia Na kukwazika ndo wakwazaji wakubwa. Na unajua kwa nini unakwazika kwazika? Una shida sana na hela. Una shida sana na hela. Haleluya. Yaani ndio maana padogo tu huyu analingia, anajiona kwa sababu ana hela, anamtisha kwanza kwake, kwani nakula kwake mimi. Erere, una shida nazo. Kwani akilingia hela, wewe ukalingia haki, ukalingia wema. Kwani zile hela ataendelea kuziona za maana? We, hela ni amana kwa wezi. Yaani kwa mijitu inayotaka kuwa nayo bila kulipa gharama za kuwa nazo. Yaani ndo wewe unapoona mtu fulani mwenye hela ana haki ya kukudharau na ni kama analiingia hela zake. Na wewe unajiona kabisa sina muda naye na wala sinisogee wala sinitishe. Una shida nazo. Una shida nazo. Otherwise yule mtu hana anacholiingia. Wewe mchukulie tu kama mtu fulani wa kawaida. Unaweza ukakikwepa kisu kama kuna mtu anaongea na wewe kwa ukali au kwa upole, kashika kisu. Kashika namna ya kukudhuru. Kwa mfano mimi kuna kijana mmoja anasema, mchungaji, aje tu tuongee tu yamalize yaishe. Lakini nikaona kashika kisu. Kwamba nitakaposogea tu kuna maneno atayachukua, atayatumia kuniumiza. Nikasema hapana. Kama kijana wewe nasema tukae tuongee. Mwambia wepo na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa basi mchungaji hana muda, hataki tuongee basi. Hataki tuongee. Mwambia haina shida. Utaniua lakini hautaniua hivyo kiwepesi. Mungu akikuruhusu kuniua utaniua, lakini usiniue hivyo kiwepesi. Ila huyo kijana anayeongea hayo maneno tuoje tuongee. Huyo kijana tu, aje mchungaji tuongee yaishe. Wewe kama wewe ungesema sitakuja nisalimiane nimuone milele. Ila sio mimi. Sasa nataka nihubiri, Mungu anisaidie mpaka uelewe yani. Mpaka asiweko mtu yoyote ambaye unapambana naye. Yaani huyu mimi nikimuona sijui najisikiaje. Amna, nitataka wote ukiwaona ujisikie vizuri. Wote ukiwaona ujisikie vizuri. Na wote wakikuona wajisikie. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Hebu rudia, soma ule mstari wa mwisho katika Amosi. Mstari wa mwisho
Amosi sura ya 5 na ule mstari wa 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu.
Hukumu iteremke kama maji na haki kama maji makuu.
Mimi katika wahubiri watakaohubiri utakatifu kabisa kwenye kipindi hiki na wakati huu, kwa sababu kama tu sitakusaidia uwezo wa kuachilia na kupoteza vitu, utoboi, hautaweza. Utakuwa mmoja kati ya watakaoniona mbaya. Ila ninaamini hakuna mwanadamu atakayenichukia kwa moyo wake wote. Hayupo. Hakuna mwanadamu atakayenichukia kwa moyo wake wote. We nenda kokote, sema nimemstadi Mbarikiwa, naenda kambi la maadui, naenda kutoa siri za Mbarikiwa. Hautatoa zote. Kwanza sina siri. Kwanza sina siri. Utafika utajaribu kujipendekeza, kuambia yani anajifanya sana, anaonekana eti atamaliza, atatembea katika njia ya haki na hukumu ya haki kwenye maisha yake yote. Hebu jaribuni mfanye hivi. Utajikuta wewe mwenyewe unaanza kuwa kinyume nao na kuambia, lakini yule ni mtu wa Mungu, tumwache. Kuna kitu nimeshangaa mpaka amenitumia ile linki nikaikuta haifunguki. Kumbe nilimblock Ritiko Kasebere yule Mwebrania. Ulikoko wakati anatukana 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 mpaka niliblock ile line, ile account yake ya Facebook. Lakini nimeingia gerezani, ni moja ya mtu anayeongea wema wangu sana. Anaongea wema wangu sana kwamba mnaotaka kujinyonga msipite hiyo njia ya kujinyonga. Hebu semeni tu Mbarikiwa hana kosa, muuawe katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ishara kwamba mimi sitarajii kuna mtu utanisaliti, utaenda ukambi la maadui, kwa sababu hata utakaowaita ni maadui watakushangaa, kwa sababu mimi hakuna aliye adui yangu kwa moyo wake wote, hayupo. Wote hawaelewi ni kwa nini maadui zangu. Na ndio maana mimi nina uwezo wa kumuona mtu aina yoyote yoyote, ila wao ndo wanaonikimbia. Kwamba kukutana na Mbarikiwa uhakikishe jambo lake utalisolve. Usipolisolve akaingia kwenye matatizo, ataingiza na mazungumzo mliozungumza naye. Kwa hiyo kuna vitu vingine mpaka na fly yani. Kwamba kuna maandiko yanatimia kwamba mtu ambaye ulimwengu haukukubali kuwa naye. Ndo mimi hapa. Mimi sehemu kubwa ya walio na cheo hutamani kuwa karibu na mimi. Na ndio maana wengine wakiniona niko sehemu fulani pamejificha jificha hivi, wanakimbia sana kuja pale. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, unaeleweka sana. Unaeleweka sana. Yaani unaeleweka sana. Ila shida yako tu, tukishaongea na wewe hivi ikaonekana tuko pamoja na wewe, unaenda kutusema kwamba nilikuwa na fulani, ndio maana tunakukimbia mtumishi wa Mungu. Sasa sitaongea. Tuonanage tu, tuonane. Hey! Yaani wewe ni mtu ambaye hata tu watu kuniona niko na wewe nimekwisha. Kwani nini? Nina ubaya gani? Sema hamna. Yaani wewe ni shida, yaani ni mtu unayejadiliwa zaidi. Nasema mtu ambaye ulimwengu Au kukubali kuwa naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutapitaje haya maeneo yaliyoko mbele? Utapita na dhati, usio na chuki, usio na kifundo, usio na mzigo wote uliobeba juu ya mtu yoyote, unayejua mpaka dakika ya mwisho nitawaza, nitaongea vizuri, nitatenda vizuri juu ya watu kadhaa watakao kuwa wamenizunguka. Na washangaa sana akina Odams. Yaani yale mazingira kwamba mmeshindwa kuendelea na Expedito. Kwa sasa hivi nimewaacha, kaendeleeni tu. Ila nawashangaa sana. Nawashangaa sana sana. Tena wote wawili mna vijembe. Najua nikiwarejesha hapa mkirudi mtaenda kuwa pamoja baada ya siku 5. Na imefika wakati sasa hivi kila mtu anaombea tusije tukawa pamoja milele. Ila nina uhakika wote ni mipagani. Yaani mimi sio lazima kweli msali pamoja. Na wakati mwingine ili uponye roho yako sio lazima ulazimishe mahusiano. Ila usitafute mahusiano atakayoyaanza mwingine. Tafuta mahusiano utakayoyaanza wewe. Yaani angalia huyu mtu kweli ni mkorofi, lakini mimi naufunika vipi udhaifu wake? Jina la Bwana barikiwe. Haya, yani mimi nakupa haki wewe Sanga, wewe una haki wewe. Wewe unakosa hata moja. Una hata moja katika yote, unakosa hata hili moja. Sasa ni haki gani inayoweza kushindwa kumfunika mwenye matatizo na anaendelea kusali? Ni haki gani? Na isitoshe, hubirianeni mnavyohubiriana. Kuna wakati atasimama mtu kambi kuu huku, au nitasimama mimi. Kama kwenye mahubiri huku kwingine haujapata chochote, atakaposimama wa huku utapata kitu. Hivi na kuitikia amen, nikisha simama wa huku nalo ni tatizo. Kwa sababu hata huyo akisikia sasa tatizo, kwa ona unaitikia leo walionisema, sisi tulikuwepo mliposemana pale. Yaani kwa utaratibu wa kanisa letu, hata uwe na kiongozi mbovu kiasi gani, ibada utafanya tu. Mimi niwahi kusali kanisa, nafanya ibada kwenye ibada ya kusifu tu kwa miaka 3. Kwa zaidi ya miaka 3. Yaani ibada nyingine yoyote anaposimama wa kushuhudia, wa matangazo, wa mahubiri, sielewi, kwa sababu kwanza anayeshuhudia anasipuka, anayehubiri anasinzia. Wanaosikiliza kanisa pengine nusu, muko 15, pengine 5 wote au 7 au 9 wamelala. Wanasikiliza 4, wanasikiliza 6. Na anayehubiri hata hubiri muda mrefu, anahubiri muda mfupi tu yameisha. Nimesali kanisa hilo zaidi ya miaka 3. Nafanya ibada wakati wa kuimba tu, kwa sababu ule wakati wa kuimba mara nyingi nilikuwa nafumba macho kwamba hapa na kuinulia moyo wangu Mungu, wewe uliye na agano na makusudi ya maisha yangu, wewe uliyeniita na kunivuta kwa makusudi ya milele, na kuinulia moyo na kuinulia macho. Yani ile Ile nilikuwa natoka nimeloa jasho, nimeloa machozi, alafu natoka nimefunikwa na uwezo wa Mungu. Sasa utaniambia, brother, mnakusanyika na mke wako mle ndani kwamba mnacheza na sarakasi zina mnapinduka mle ndani, kitu ambacho hamna. Nyie watu naomba fahamuni, kila tunachofanya kwenye ibada ni ibada, ni kiunganishi muhimu kinachoweza kukupatia baraka zote unazozihitaji katika Kristo Yesu. Ibada sio mhubiri tu mbaba nasimama hapa naongea. Mungu yumo kwenye mifumo yake. Mungu yumo kwenye mifumo yake. Na mbili, Mungu yumo kwenye hatua za mtu. Hata kama na matatizo, lakini unaweza kukuta kuna namna anayoomba. Ama leo usiyemdhania ukashangaa anakufanyia kaeneo, anafanya kaeneo ambako unasema Mungu basi ni mkubwa. Na huyu ameanza kufanya haka na haka na kafanya ni kwa moyo. Basi na mimi nitaweza kile na kile. Sasa okay, kwa mfano mimi niruhusu, jigawanyeni sasa. Kwenye kujigawanya sasa, fanya ibada kwa mapana sasa. Fanya ibada yote. Kweli uko na mke wako peke yako, uko na Paulina, uko Haleluya. Fanyeni sasa ibada yote. Daudi katika kucheza alipata.